Oya, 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 ni aje, ni aje? Timo hapa huku UK. Nimejua mmekuwa mkiitisha sana vida ya StoryZaVisa za kukuja UK na vitu kaa hizo. Nimekuwa nikiwaambia ndio natengeneza hiyo vida. So nimeamua kutengeneza playlist hapa YouTube kwa channel yangu inaitwa StoryZaVisa za huku UK. So yeah, nitakuwa na post mavida frequently kwa hiyo playlist kukuonyesha story za mambo za visa, vile ya kuapply, developments mpya, yani manjia mob za kumanuva hii story ya visa, vitu kaa hizo. So hiyo playlist inaitwa StoryZaVisa. Ukienda kwa channel yangu huku kwa section ya playlist, utaona hiyo playlist inaitwa StoryZaVisa. So hii ndio video ya kwanza kwa hiyo series ya video nitakuwa natoa. Hopefully itawasaidia. Najua nimekuwa nikisoma comments zenyu, watu wengi wamekuwa wakiniuliza, manze nipe connection, nipe connection. Naelewa sisi watu wa Kenya, watu wa East Africa generally, vile system huko hivyo huko home imesetiwa up, yani kila kitu ukitaka kitu yani lazima tu kuwe na connection, yani lazima ukuwe, okay, ukitaka job lazima ukuwe na connection, sijui unajua na msee nani, najua mtu hapa, sijui anani connect job, mtu anani connect sijui nipate nini, connection, connection, connection. So naelewa hiyo story ya connection, lakini reason yenye nimetengeneza hii video ni kuwaonyesha, kukuwa explainia vile vitu zina work huku nje ya Kenya, nje ya Tanzania, nje ya hiyo system ya connection yenye tumezoea sana nchi zetu. So huku nje hakuna story za connection, hakuna kujuana. Naweza sema huku system inafanya kazi. So kama unataka kitu kitu yenye itafanya upate kitu yenye unataka ni effort yenye utatia kwa kupata hiyo kitu. Hakuna connection, hakuna kujuana, hakuna sijui niko na uncle, niko na sister yangu anafanya kazi huko, sijui uncle yangu anafanya kazi huko, ama niko na rafiki yangu anafanya kazi huko. Huku hivi hakuna mtu atachukua pesa yako, hakuna mtu atachukua bribe vile wanafanyanga huko home ati wacha nilipe huyu msee kitu ani alafu aniharakishie hii kitu ama ni connect. So huku hakuna connection, huku ni yani unajifanyia kibinafsi, ni effort yako yenye unaweka kibinafsi ndio ina determine kile unapata. So kwa wenye wamekuwa wakiniitisha sijui connection sijui nini hapo, mimi si mwenye hizo kazi. Mimi nitakuonyesha vile ya kupata hizo kazi, vile ya kufanya ndio upate hizo kazi, lakini mimi si mwenye hizo kazi, so mimi siwezi kupatia kazi UK. Yeah, so hapo, so actually hii video ya kwanza kwa hii series ni naenda kuwaonyesha how to apply for visit visa ya UK. So nilifanya poll around 5 days ago hapo YouTube nikiwauliza nianze na video gani. So nikapeana list, si nitaweka hiyo poll mahali hapa hivi muone. So comments mingi kwa hiyo poll zilikuwa zinasema nifanye hizo video zote, hakuna yenye ni more important, so nifanye tu hizo video zote. So nimeona nianze na hiyo video ya kwanza, ni how to apply, ni jinsi ya kuapply visa ya UK. So kuna visa mingi za UK, lakini kwa hii video ya leo naenda kuanza na visit visa kwa sababu hiyo ndio the basic, most basic visa ya kuapply ukienda nchi ingine, na hiyo ndio the lowest form ya visa unaweza apply ukienda nchi nyingine. So visit visa, nimetengeneza Excel sheet yenye inaonyesha list ya vitu zote zenye unahitaji ku attach kwa application yako ya visit visa ya kukuja huku UK, ndio hiyo application ikuwe na very high chances ya kuenda through. So kwa hii Excel sheet naenda kuonyesha tu saa hizi. I think itakusaidia sana juu mimi ndio hiyo same same Excel sheet ndio mimi nilitumia. Nilijitengenezea, nilikaa chini nikapiga nikachora nika watch YouTube videos kama 100 kuona the most common. Nilikuwa na search videos za watu wenye wamepata visa na pia watu wenye wamedecliniwa visa before ni apply visa yangu, visit visa yangu. Hiyo ni like about 3 and a half years ago. Visa yangu ya kwanza kabisa yenye nishawahi apply ilikuwa visit visa.
Na ilikuwa ya hapa UK na niliipata, but sikuipata na sikutumia any agent. So kwenye watu wakiniuliza kwa comments kama nilitumia agent mgani, niwapatie connection ya huyo agent. Hakuna connection hapa. Mi nilipiga research kivyangu na nika apply hii visa based on knowledge yenye nilipata online na various sources. So kitu ya kwanza unafaa kujua, huku nje hakuna connection, hakuna nini. Ni wewe unajitafutia hiyo information na unaitumia vile umeipata ndio ikusaidie wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakuconnect, hakuna mtu atakupatia ati hakuna kitu inakuja ati hivi like unauliza mtu inakuja snap of a finger, ati kitu inakuja tu hivi. Vitu zinachukua time. So but hii video I think itakusaidia. So kitu ya kwanza kwa visit visa, video ya leo ni kuhusu visit visa ya UK. So visit visa ya UK inachukua kama wiki 3 kukua processed. Inachukua wiki 3 kukua processed. Na hii visit visa hakuna, hutumii agent yoyote ku apply visit visa. Unafanya wewe mwenyewe. Ukishatuma hiyo application online kwa website ya UK government, uk.gov. So ukishaenda ku apply kwenye website ya visa, itakutuma kwa website ingine mahali utaweza kubook appointment. So hii appointment utaenda ufanye kwa ofisi fulani mahali watakutuma, na lazima uchukue fingerprints zako. So usidanganywe na agent, hizi ma agent wowote hao wenye wanasema wana apply visa ya UK ati wapatie passport yako, alafu wapatie pesa, alafu wakuapplyie, alafu utapata passport yako after 1 week kama iko na visa ndani. Kama umepeana passport yako mahali popote na haujaenda kufanyiwa fingerprints kwa machine, kwa ofisi kufanyiwa fingerprints na kuchukua passport photo, hiyo ni fake, unagongwa. Na haulipi pesa cash anywhere. Pesa yote unalipa through online ukitumia ATM card, Visa ATM card yako kulipa online. So hizi ndio list ya documents zenye zinahitajika kwa visit visa application, na hii list nimeiweka pale kwenye link pale kwa description, so kama unaitaka enda we download. Mi sikutumia agent na sikutafuta agent yoyote. Hii mambo yote unaweza jifanyia wewe mwenyewe. Hizi ni documents zote zenye unahitaji ku apply visit visa. Visit visa peke yake, si student visa, si marriage visa, si work visa. Hii ni visit visa, kama unakuja kutembea ndio uone opportunities zenye ziko. So hii haitakupatia kazi. Hii visa haitakupatia kazi. Hii hauwezi apply kazi nayo huku UK, na wakikupata una apply kazi nayo watakurudisha kwenyu. So hii make sure unakuja kuangalia tu opportunities. Hata ukiapply useme tu unakuja vacation, ndio ya waweze kupatia. Ukisema unakuja anything else watakwambia uapply visa ingine tofauti na ni pesa mingi. So visa yoyote una apply, document ya kwanza yenye unafaa kukuwa nayo ni passport. So hapa passport nimeweka ikuwe valid na ikuwe unaenda nayo physically kwa appointment. Document ya pili pia lazima ukuwe na visa photo, passport photo ni passport photo mbili at least. Document hata ukuwe umeprint hiyo online form, application form ya online. Alafu ukuwe na receipt ya visa yenye umelipia online, si pesa yenye umelipa cash anywhere, hakuna mahali wanachukua cash. Pia ukuwe na copy za passport. Copy za passport yako na copy za passport ya sponsor wako kama kuna mtu mwenye amekusponsor. Na sponsor wako si lazima akuwe UK, sponsor wako pia anaweza kuwa Kenya, anaweza kuwa Tanzania, anaweza kuwa bado hiyo nchi yenye unatoka. So sponsor ni mtu mwenye amejiweka kwamba atagharamia pesa zenye utatumia uki travel huko hivyo. So yeah, sponsor ni mtu mwenye amesema atagharamia kila kitu na ata provide accommodation, vitu kama hizo ya kila kitu utafanya. So si lazima akuwe UK, anaweza kuwa pia Kenya.
Huyo sponsor mwenye atagharamia hizo vitu pia lazima aandike barua kusema amejiweka kwamba atagharamia hizo vitu. So hawezi weka mtu ati, hawezi weka tuseme umeweka mama yako ama baba yako ama anko yako hapo ati yeye ni sponsor na hajaandika hata barua kwa to visa, hiyo ofisi ya visa, kusema ati yeye ni sponsor wako. So ukikosa kuweka barua kutoka kwake yenye ameandika to this embassy, itakaa ni kama umeweka tu mtu tu hapo tu just for the sake. So kwa hiyo sponsor letter yenye ataandika lazima aandike details zake, jina yake, namba ya simu, ID number, vitu zile attach zote, aweke kule ameemployiwa ama kama yeye ni self employed aweke business registration certificates, vitu kama hizo. Aweke dates, pia anafaa kumention dates zenye unaenda kutravel. So kama una seme huyu ni ndugu yangu ama ni rafiki yangu, nimeamua kumsponsor aende UK, anapanga kuenda UK this date na arudi this date, na anaenda kutembea ama kufanya nini, lazima aweke hizo details zote kwa hiyo barua. Na pia aweke, pia unafaa kuattach appointment confirmation letter. So UK ukiapply visa inakutumianga email hiyo kwa hiyo process ya kuapply pia una booking ya appointment ya kuenda kuchukuliwa fingerprints. So after umebook hiyo appointment ya fingerprints, inakutumianga email hiyo ya uprint hiyo letter yenye inaonyesha appointment, inaonyesha date, location na time ya appointment yako ya kuchukuliwa fingerprints. Ukikosa kuprint hiyo letter ukienda kwa hiyo visa office hautaingia ndani juu inakuanga na barcode fulani ndio wanascaningi ndio uingie ndani ya hiyo building, so usiwahi sahau. Alafu kuna visa documents checklist pia kwa hiyo website ina printing checklist yake kivyake, uiprint pia. Hawaitishangi hiyo but I think wanaitisha, lazima usign wapatie kopi moja alafu kopi moja ukae nayo. Alafu hapa hivi kuna pia proof of relationship. Hii ni section ya pili. So section ya kwanza hapa, important documents, ilikuwa makaratasi zenye unafaa kuapply, vitu za kuji-identify na vitu za kuprove your financial status kidogo. Alafu section ya pili ni proof of relationship. So hapa una attach vitu zenye zina prove relationship yako either na sponsor mwenye yako, kama sponsor wako wako UK, una attach documents zenye zina prove relationship ya wewe na huyo sponsor wako UK. So kama ni rafiki una attach vitu kama unaona hapa chini nimeweka WhatsApp, una attach at least one year, miezi 3 ya miezi 6 ya WhatsApp conversations inatoka, but to be safe unaweza weka at least one year of WhatsApp conversations screenshot. Pale kwa WhatsApp unaweza enda u download conversations as PDF, ina download hizo conversations zote in one document. So hiyo inakuanga poa sana. So unaweza attach hiyo, ina prove like nyinyi ni marafiki, mmekuwa mkiongea for over one year. Hiyo ni like evidence moja ya kuonyesha proof of relationships. Pia kama mtu mwenye anakusponsor maybe mmeolewa na ako huko majuu, mnafaa kuattach marriage certificate kuonyesha mmeolewa, na hii marriage certificate lazima ikuwe kwa Kizungu. Kama haiko kwa Kizungu, lazima mpeleke kwa translator, haitranslate ikuwe kwa Kiingereza kwa Kizungu, ndio hao watu wa visa ni watu wa huku UK waweze kuielewa. Pia proof of relationship ingine, kama ni maybe mtu alikuwa amekuja UK, unajua saa zingine mtu wa UK anaweza kuja Kenya kama wazungu, alafu tuseme we ni dem, alafu mchali amekuja Kenya na yeah, mme fall in love, unaona mmeona nikaa huyu msee ndio ataniomosha. So kuna mjamaa ametoka UK, umemlike sana, umeona nikaa huyu msee ndio atakuomosha, atakutoa Kenya. So from hiyo time mna meet, lazima mkuwe mnachukua vitu kama mapicha pamoja, mkuwe mnachukua, mwandikiane hata like cards. Unaona hizi ma cards za happy birthday ama ma to success card, wish you all the best. See, no, not success card, like to cards too, like how are you, hope you're okay, happy birthday, vitu kaa hizo mna exchange na ule mtu asign na pia wewe usign, vitu kaa hizo zinaonyesha mko na like a relationship. Ndio akirudi huko kwao alafu amue kukusponsor, mna attach hizo vitu zote kama evidence. So make sure mnachukua picha pamoja ya huyo sponsor mwenye anakusponsor, vitu kaa hizo kama ni mtu wa UK. So hizo zinaonyesha proof of relationship, vitu zinaonyesha kwamba mnajuana na huyu mtu ama mmejuana for some time. So na hapa nimeweka proof of relationship, photos showing you have met and traveled together. And kama nyinyi mmeolewa, unaweka photos from your wedding ceremony. Alafu travel activities, kama ni mtu hamjawahi meet na mmemeet saizi ndio amekuja Kenya, mnaweza enda vitu kama hizi matrips Masai Mara, mnaenda Diani, mnaenda Coast, vitu kama hizo. Make sure umesave hizo receipts zote zenye zinaonyesha both of your names. So vitu kama hizo, travel activities, flight tickets, tickets za kwenda museum, maybe mmeenda pale Giraffe Center, mmechorewa risiti. So make sure hizi risiti mbili zenye zikaonyesha wewe jina yako na jina yake na ni the same date na ni the same time, inaonyesha mlikuwa hapo pamoja na mlikuwa mmeenda pamoja. So hizi vitu zinaonyesha like mko na a relationship. Relationship haimaanishi ni ya kimapenzi. Relationship inamaanisha pia ya urafiki ama business relationship ama extended family relationship, kitu kama hiyo, ama mko na mutual friend. So hiyo ni relationship, so si necessarily ya kimapenzi peke yake, yeah. Alafu yeah, una attach hizo vitu zote zenye zinaonyesha kwamba mlikuwa pamoja, so kama evidence, jua watu wanataka kujua mnajuana, hawataki kuona ni kama mmekuwa ni kitu arranged, yani ndio upate visa, yeah. Na WhatsApp conversations pia hizo zinatosha. Alafu pia tutaenda kwa proof of employment and finances. Hiyo ndio probably the most important thing. Proof of employment and finances. So kama uko employed, sasa hii ni ya wewe mwenyewe, wewe mwenye una apply hii visa ya kukuja UK, lazima ukuwe na a letter from employer. So remember, hii ni visit visa. So visit visa wewe ndio unajitetea. So angalia hivi, so visit visa wewe ndio unajitetea upate hii visa, unajitetea kwa hawa watu wa visa, uwaonyeshe kwa nini watakupatia hii visa. Lakini kama ni visa type ingine kama ya employment, huyo employer wako huko mwenye anakuandika kazi, mwenye ako UK, yeye ndio anakutetea, wewe hakuna kitu unafanya. So ule ndio anakutetea, ndio atakutumia like barua, "Hey, tunakusponsor," atumie wale watu wa visa wa UK barua waseme, "Hey, huyu ni mtu wetu, tunamsponsor kuja afanye kazi na sisi." So kwa hii visit visa wewe unajitetea wewe mwenyewe. Visa zingine kama employment, hao ndio wanakutetea, wanatoa hizi most of these documents ndio application yako iende through. Yeah, so kwa hii visit visa, kwa hiyo harakati ya kujitetea utatoa letter. Kama wewe uko employed, utatoa letter from employer wako inasema uko employed na huyo employer, uliemployiwa for how long. Na so wacha tusome hapa vile nimeandika. So unafaa, you must get a letter from your sponsors employer, kama ni hii ni wewe ama ni sponsor wako. So kama uko na sponsor, kama wewe hauko employed, by the way, kitu muhimu sana kwa nini visa application mob zo decliniwa, especially kwa mavijana ka sisi. Reason enye visa application mob zina decliniwa ni hapo kwa proof of employment and finances. Tuseme hauna job, maybe una hustle tu hapo kwa street, unauzauza tu vitu hapa thrift shop hivi hivi, unauza tu vitu. Obviously hauja register, uko na biashara, hiyo ndio biashara yako, but haujairegister, hauna business registration certificate, hauna company. So mistake yenye watu wanafanya kwa visa application, unaandika wewe ni business person, businessman ama businesswoman, ama wewe ni self employed na hauna evidence. So evidence yenye hawa watu wanakwanga wanaitisha inakwanga business registration certificate ama business permit kutoka county, iko kwa jina ya biashara yako ama kwa jina yako. Pia account statements, Na yeah, KRA tax returns, vitu kama hizo. So hiyo ndio evidence wanakuwa wameitisha. Sa watu wengi wanaandikanga wao ni self employed ama business persons na hawana hizi documents. Kosa kuandika hizi, ukikosa kuattach hizi documents, hiyo application ina decliniwa like immediately. So hiyo ni kwa watu wenye wako self employed. So kwa watu wenye wako employed, umeandikwa kazi na mtu mwingine, lazima huyo mtu akuandikie letter, aandike letter to visa embassy akisema wewe ni employee wa hiyo kampuni na umekuwa employed kwa hiyo kampuni kwa muda gani, alafu ikuwe na details ya hiyo kampuni, ikuwe na job title yako ama position. So nasoma hapa, so ikuwe na details of your sponsor employed there, detail the job title or position you hold, how long your sponsor has worked there or you, kama ni wewe mwenyewe unajisponsor, na type ya contract, kama wewe ni permanent ama temporary employee, ama ni wewe ni fixed term, ama wewe ni contract employee. So lazima hiyo barua imention. Alafu pia lazima uandike kile una mshahara yenye unapata. Kwa hiyo barua lazima waandike mshahara yenye wanakulipa kila mwezi. Yeah. So ndio also inaonyesha kwamba unajiweza. Alafu pia hii story yote nakwambia is ni exactly kile mimi ilinifanyikia. Yangu haikukataliwa, lakini uzuri nilikuwa nimeweka hizo details zote zinawaambia nilikuwa nimeweka kwa nimeandikiwa kwa hiyo barua yangu ya employer hiyo time about 4 years ago, na walikuwa wameandika kwa hiyo barua yangu, na ndio maana ikaenda through. Pia lazima uandike, uattach payslips za the past 3 months. Hapa nimeweka 12 months, lakini hiyo ni mingi sana. Weka for the past 3 months na uweke pia 3 to 6 months, sorry, 3 to 6 months payslips, na uweke pia bank statements zako yenye inaonyesha hiyo mshahara yenye iko kwa payslip ikiingia kwa account yako for hizo miezi zote zenye umeattach payslip. So kama ukiweka payslip za miezi 3, print bank statement ya miezi 3. Kama umeweka payslip za miezi 6, print bank statement ya miezi 6. Usiprint chini ya miezi 3 kwa sababu haitaonyesha, haitawapatia evidence ya kutosha. Na pia lazima uattach employment contract yako kama evidence ya umeandikwa kazi na kampuni fulani. Kama wewe ni self-employed, lazima uattach business registration certificate ama work permit ama inaitwaje, business certificate ya county, vitu kama hizo, kuonyesha wewe ni owner, kuonyesha wewe ni mmiliki wa hiyo biashara na yeah, kuonyesha basically evidence kwamba wewe ni businessman. Ukikosa kuattach hizo vitu, hiyo application wana decline kabisa. So basically kila kitu yenye unaandika kwa hiyo application yako ya visa lazima ikuwe na document yenye inatoa evidence ya kusupport kile umeandika. Kila kitu unaandika lazima ikuwe na evidence. Kama hauna evidence, kama hauna karatasi ya kuonyesha evidence ya kitu yoyote yenye umeandika kwa hiyo visa application, usiandike kabisa. So kama we ni mtu wa biashara na hauna business certificate, hauna county business registration certificate, hauna KRA tax returns ya hiyo biashara, usiandike we ni mtu wa biashara. Weka we ni unemployed, alafu utafute sponsor either Kenya ama Uganda, na andike hizo vitu na attach hizo makaratasi zake. So kama hauna, weka tu we ni unemployed. Yeah, usiweke we ni business person hauna hizo papers, hiyo application itadecliniwa. Nishaiona rafiki yangu pia aliandika hizo vitu na zikadecliniwa pia. So kitu ingine pia lazima uandike, uattach kwa hiyo visa application ni proof of accommodation. So kama uko na sponsor huku UK mwenye amekusponsor kwa hiyo visa application, lazima attach documents zenye zinaonyesha kwa mahali utalala. So lazima attach kama ameamua utalala kwa spare room kama hii kwa nyumba yake, lazima aandike, attach kwamba hey, mimi ninaishi kwa hii nyumba. Si lazima hiyo nyumba ikuwe yake, anaweza kuwa pia ana rent. So lazima aandikiwe kama ana rent hiyo nyumba, yenye unaenda kukuja kuishi, lazima aandikiwe barua na landlord wake kuonyesha kwamba amekubaliwa kuleta mtu mwingine extra kuishi naye temporarily for one week or 2 weeks on visiting purposes. Lazima aandike juu huku UK wako strict sana na mambo ya nyumba. So kama ni one bedroom house, haiwezi kuwa na watu more than wawili wanaishi ndani ya hiyo nyumba. Kama una rent, kama ni nyumba yako wewe fanya vile unataka, lakini most people wana rent, most people hawana nyumba zao, wana rent. So kama ni wana rent na tuseme ni one bedroom, inakubaliwa watu wawili peke yake. So kama unaenda kuishi, kama huyo mtu anakusponsor maybe ni mwanaume alafu ako na bibi yake, so already wako wawili, hawezi sponsor mtu wa tatu juu huyo mtu atalala wapi? So unless asi mention ati ameolewa kwa hiyo visa application yake. So yeah, lazima waattach proof of ownership ya kama ame own hiyo nyumba, lazima attach proof of ownership ya hiyo nyumba. Kama ana rent, lazima attach tenant agreement, na pia wewe mwenyewe kule kule unaishi lazima uattach tenancy agreement yako mwenyewe ya kule unaishi. Kama una own property nyumbani, lazima uattach title deed ya hiyo property, na ikuwe kwa jina yako, isikuwe kwa jina ya mama yako, isikuwe kwa jina ya baba yako, ya auntie yako, ya uncle yako. Lazima muattach kitu yenye iko na jina yako. Kama iko kwa jina ya mtu mwingine mwenye si wewe, lazima huyo mtu aandike barua kusema unaishi hapo na hii ni family property. Sana sana tuseme huku Afrika kuna kwanga na family property. So unapata kuna nyumba moja kubwa na mandugu zako zote na madada zako wote wanaishi kwa hiyo nyumba, so ni family property. So title deed maybe iko kwa grandparents na walikufa, ama iko kwa jina ya mama yako ama baba yako, na lakini ni nyumba ya mahali kila mtu wa familia yenyu anaishi. So lazima mwenye jina yenye iko kwa hiyo title deed, mwenye ameandikwa kwa hiyo title deed, aandike letter kusema hii ni family property na unaishi hapo na hiyo ni property yenyu mna own nyinyi wote. So lazima hiyo barua ikue ndio ionyeshe. Hii inaonyesha kuna kitu wanaitanga home ties. So lazima uonyeshe home ties, kitu yenye na hawa watu wa visa, the most important thing kwao ni urudi kwenyu. Hii visa yako iki-expire, wakikupatia visit visa iki-expire, wanataka ku make sure utarudi kwenyu. So hiyo ndio the most important thing kwao. So njia za kuonyesha utarudi kwenyu ni kama uko na property nyumbani, uta attach title deed. Pia kama uko employed, uta attach employment letter hii yenye niliandika hapa kwa proof of employment, proof of finances, uta attach hapo pia. Pia kama uko na watoto ama kama umeolewa na unawaacha nyuma, kama uko na mtoto na mama, kama uko na, wacha tuanze kwanza, kama umeolewa na unaacha spouse wako nyuma, lazima huyo spouse wako aandike barua aseme amekukubali. Najua si lazima spouse wako akukubali kuenda anywhere, lakini for visa purposes lazima spouse aandike kwamba amekukubali uende UK kutembea wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, alafu utarudi, na andike hizo exact dates, na andike support yenye amekupatia kama iko, kama hakuna, yeye andike tu amekukubali kutravel na mmeolewa na muattach marriage certificate evidence kuonyesha mko na relationship. Kama uko na mtoto na umemwacha nyuma, lazima uattach birth certificate ya huyo mtoto, na kama hiyo birth certificate iko na jina ya huyo mzazi, naweza elewa kuna watu wenye ni single parents. So kama wewe ni single parent na umeacha mtoto maybe na mama yako ama na sister yako, brother yako, kwa birth certificate ukiattach, ukisema umeacha mtoto na uattach evidence kwamba umeacha mtoto, kama hiyo ni uattach evidence, lazima mwenye umeachia mtoto aandike barua kusema amemkubali huyo mtoto kumchunga kwa hiyo muda yenye utakuwa una travel UK hadi urudi. Na kama kwa hiyo birth certificate kuna jina ya spouse wako, hata kama hauko pamoja na huyo spouse wako, lazima umtafute aandike letter kusema amekukubali utravel huko na amekubali mahali umewacha, na aandike anajua mahali umewacha huyo mtoto wenyu.
Ukosa kuandika vitu kama hizo ya hiyo watakata hiyo application. So make sure umeandika, make sure umepata hizo permission, hizo letter kuonyesha hao watu wamekukubali kutravel, yeah, from your spouse na from guardian wa mtoto wako mwenye umeacha nyuma. Yeah, so hii inakuanga njia za kuprove kwamba utarudi. Ndio. Njia ingine pia nilikuwa nimesema ni kuattach title deed. Logbook haisaidiangi sana. Ukiattach logbook ya gari yako, hiyo haisaidii juu unaweza attach logbook na ukuje huku na hiyo gari maybe uliacha kama umeuza, so hawachukuangi logbook unfortunately. So hata usijisumbue kuattach logbook juu hiyo si property, hawaiangalii kama property. So property ni nyumba ama shamba. So kile mimi nilifanya nikiapply visa yangu, sikuwa na property yoyote na nyumba yenye nilikuwa naishi ilikuwa rented. So nilipata tenancy agreement ya hiyo flat yenye nilikuwa naishi, nikaattach hapo, ilikuwa inaonyesha jina na ilikuwa inaonyesha rent yenye nalipa na hiyo contract. Alafu pia nilisikuwa nimesave pesa kiasi, nilienda nikabuy shamba mwitu mahali huko msituni. Nilibuy shamba ingine hapo hivyo ploti, nilibuy 50,000 Kenya shillings. Nikangoja hadi hiyo title deed itoke. So hii shamba hawa wasee hawajui value ya shamba, hawa wanataka tu kuona title deed iko na jina yako kuonyesha uko na property inakutie to your home country. So mi nikaona, oh, kama ni hivyo wacha nicheze kami. Mi nikaenda nikatafuta shamba ya 50K huko, shamba iko mashinani huko tu, bora title deed inaonyesha jina yangu. Hawa hawataki kujua value ya hiyo shamba. So nikamwambia mimi hii ndio inanitie huku kwetu. I own this shamba, I own this plot of land and it's under my name and it's where I live. Niliandika it's where I live, although hii shamba iko kwa huko mashinani tu mahali huko hivyo Nanyuki, nilibuy huko huko Kangundo, nilikuwa na kadhaa kadhaa tu, but hiyo yenye nilitumia ilikuwa ya huko Kangundo. So mahali tu nilibuy 50K cheap sana. Title deed, hiyo title deed ilitoka iko na jina yangu, ndio niliattach hapo hivyo. Hiyo kitu ilini boost mbaya sana, waliona huyu msee si mchache. Alafu kitu ingine nilikuwa nimewaambia also kwa ile live stream previous, kwa passport yako manze isikuwe blank, usikuwe ati hiyo ndio place ya kwanza una travel. Kuwa na travel history kiasi. So before apply visa kuja UK, make sure at least umeenda pale, umevuka to Uganda, umevuka Tanzania, upigwe stamp at least, ionyeshe umetravel somewhere. Isionyeshe ati hii ndio mara yako ya kwanza kabisa kutravel. Wanataka kuona hiyo experience kwamba huyu ni mtu ana travel sana. So kama uko Tanzania, make sure umevuka hata Kenya ama hiyo country nearby yenye mahali hutatumia pesa mingi, uvuke tu, upigiwe stamp, ukae huko kama siku moja mbili, alafu urudi upigiwe stamp ingine ya kurudi. Kama wewe ni Mkenya, make sure umevuka hadi Uganda. Uganda ndio cheapest saa zingine, ama Tanzania ukipata hizi mapackages za kutravel, upigwe stamp kwa passport. So passport isikuwe safi sana, passport ikuwe na madoadoa ya stamps, unaona, ndio at least waone uko na experience ya kutravel. Juu kwa hiyo visa application ukiapply wanaulizanga have you traveled anywhere else? So ukiandika you have not traveled anywhere else, wanakushuku, wanaona huyu ni kama ana travel, maybe atakuja huku alafu adisappear. So wanataka kuona umetravel to another country na umerudi kwenyu at least kwa passport, na hiyo evidence yao itakuwa stamps zenye zitakuwa kwa passport yako. Yeah, so tulikuwa tumefika wapi kwa hii document yetu? Yeah, I think hiyo ndio mwisho ya document. Kitu ingine ni utility bills hapa chini. Utility bills ni receipts za expenses zenye unatumianga kule unaishi. So kama unalipia stima, kama unalipia maji, kama unalipia stima na maji, unapewangwa receipt, na hizi receipts zinakuwa kwa jina yako. So lazima uattach hizo receipt kuonyesha unaishi hapo. Kama unasponsoriwa na mtu wako UK, lazima huyo sponsor wako attach utility bill zake za kule anaishi, mahali anaenda kukupatia wewe uishi. So lazima attach utility bill zake. So utility bills zinakuanga huku wanaita gas bill. Gas bill ni basically ni kama gas cooker bill.
Electricity bill lazima attach. Hawahitaji mingi, wanahitaji tu moja yenye inaonyesha jina yake na address ya kule anaishi. So jina na address ama council tax letter. Huku UK kuna kitu inaitwa council tax. Pia hiyo attach ni kama service tax kama unaishi mahali. Na gas bill, utility bill ama water bill. Attach any of those kuprove anaishi hapo. So akiattach at least the tatu previous for the past 3 months, 3 receipts, hiyo inakuwa poa sana kusupport application yako ya visa. Pia kuna copy of land registry. Hii ni kama uko na title deed yako wewe mwenye una apply visa, uko na title deed ama nyumba, so unaweza attach title deed kwa hiyo application yako pia kusupport, kuonyesha wewe si mtu mchache. Ukituma application kavu kavu hivi, wanaona tu wewe ni joker, yani wanaona tu umekuja unataka kwenda huko kudisappear, kupotelea chini ya maji, na wapendange vitu kama hizo. So ukiattach vitu kama hizo kuonyesha wewe ni mtu mzito pia, ina increase chances zako kabisa kabisa kupata hii visa. So hii ndio video ya leo. I hope mmepata insight kiasi kwa hizi story za visit visa. So video hii ya leo ya kwanza ilikuwa ya visit visa. I hope imewasaidia. Ukitaka kudownload hii document, link iko hapo kwenye description. Make sure umedownload na usahau kulike na kusubscribe kwa hii video. Asanteni sana kwa hiyo support mmempatia. Next video inakuwa naenda kuongea kuhusu work visa, skilled immigration visa. Hopefully niko na rafiki anafanyanga history ya visa, so hopefully nitaweza kumleta kwa live stream siku moja in the next few weeks. But before nimlete, nitawapatia information on how to apply for skilled immigration visa. So hiyo visa ya kukuja UK kama uko na a certain profession, whether skilled or unskilled, yani kama umesomea ama hujasomea, bora uko na experience. Nitakuonyesha vile ya kuapply kwa hiyo visa na vile ya kutafuta kazi za UK zenye ziko na sponsorship. Pia naenda kuonyesha vile ya kufanya hivyo. So make sure umesubscribe na umeclick notification button ndio nikiupload unapata notification, usihate video. Juu ukihata YouTube sijui inafanya nini, mavideo zinapita tu watu waoni. So make sure umeclick hiyo notification bell ndio nikiupload upate hii video. So asanteni huku UK. Yeah, see you next time.